Hebu subiri basi. Hivi Maua, kwa nini unakuwa hivyo kwanza? Eti. Hivi unapenda mimi kila siku niwage naimba tu kuhusu maua maua. Maua maua. Maana yake nini?
Ya labda nikwambie, mimi mwenzio wa maneno yako nilishashindwa kuyasikiza kila siku. Mimi nilishakwambia sikutaki na wala sikupendi. Kwa hiyo mwenzio niache niende zangu nyumbani.
Sikiliza kwanza Maua. Sawa. Haiwezekani mimi kila siku niwage naimba maua. Maua nimeshakwambia nakupenda mara ngapi? Eh? Hivi unajua ni moyo wangu unaumiaje juu yako wewe? Eh? Hivi Maua unataka mpaka mimi ni Maua. Naumia. Naumia yani kukukosa wewe. Na sitamani kamwe kukukosa wewe.
Wewe umerogwa, ni nipishe bwana. He?
Sikiliza, sio kwamba nimerogwa. Kwani wewe hivi kuwa na mimi kwani kuna ubaya gani?
Yaani nisikize nikwambie, sikupendi na wala sijai kukupenda. Yaani nilishakwambia siku zote sikutaki kwa sababu hujai kunivutia.
Hebu acha mambo yako ya kijinga. Nimeshakwambia mimi nakupenda. Wewe unataka nikwambieje ili ujue mimi nakupenda? Eh?
Mimi
Sikiliza sasa nikwambie. Yaani hapa tulipokutana. Sawa. Hapa leo kila kitu kinaisha hapa hapa. Sawa.
sio tuka kunifanya nini labda? Una force. Mimi ndio nishakwambia sikutaki. Yaani kivipi yani wewe kwanza yani wala hujai kunivutia labda nikwambie.
Hapa hapa tunamalizana.
Hebu niachie bwana, mbona hivyo? We kaka! Kaka! We kaka! Nini? Njoo kwambie, Tolo amenipiga sana. Eti kisa kanitongoza nimemkataa ndo maana kanipiga.
Ngoja, subiri. Huyu Tolo mimi ana
Kaka basi fanya haraka.
unajua watu huyu dogo mimi namuonaga muda mrefu. Ndio iko.
Ndo nani kanitupia kule.
Twende. Unabishana mimi hapa? Unabishana mimi nakuuliza. Sikilize, wewe umefanya nini? Eh? Hivyo wewe ni unasubutu kumgusa huyu anagusa? Eh? Sikiliza wewe, sikiliza. Kuuliza hapa kocha, unajua mimi ni nani? Wewe unasubutu kumgusa huyu? Unamgusa kama nani? So, unamgusa kama nani? Nitakujaza bwana. Angalia mwanangu. Angalia mwanangu, umeelewa? Afu wewe kaa pembeni. Sogea kule. Kaa kule ninapokuwa nafanya maamuzi yako usiniingilie. Umeelewa? Nitakupiga sasa hivi na mwenyewe. Mimi mchezo kwa huruma huruma sipendi, umeelewa? Afu wewe bwana mdogo, Ingia katika familia za watu, tutakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya duniani hapa. Ukimwona huyu mwache. Mwache, mwache. Bwana kuongea vitu ambavyo hujui wewe. Unaangalia.
Nakwambia ule Tolu kapigwa hatari. Unajua kazibuliwa.
We.
Hey, yani mpaka najuta kwenda kumwambia yule kakangu maana akili zake zinamtosha mwenyewe.
Yaani mimi kwanza nimefurahi. Yaani unavyoniambia hivyo shoga yangu, hapa nimefurahi. Hivi hajaacha tu tabia zake.
Anaanzaje kuacha? Jitu ng'ang'anizi hatari, kila ukiliambia sikutaki ile nang'ang'ania akakutana na kidume mwenzie kamnyoosha.
Wacha we.
Usiambie kakangu akili zake.
Hey, hatari shoga yangu.
Hey.
Naona ule urefu wake kama mfupi shoga.
Nakwambia wewe acha na hata unisumbua tena.
Yaani unavyoniambia kwanza nimefurahi hatari. Hatari.
Sasa nakwambia hiyo 9 10 shoga yangu.
Niambie.
Ile siku ambayo Tolu kapigwa, naondoka nimekutana na mkaka huyo.
Eh.
Yaani yule mkaka nimempenda shogangu. Kaka nimempenda sijai kuona. Yaani ninavyokuambia yani shida kila nikikaa yani yule kaka kama namuona.
Maua.
Yaani Mungu najikuta unapepea hivi. Sio shogangu mimi kupenda penda nilivyokuwa mgumu lakini kwa yule. Hey.
Shoga yangu wewe, leo kaniambia umekutana na mtu huko kiroho papa, umependa. Maua wewe ninavyokujua mimi unavyosumbua kwenye hiki kijiji shoga yangu wewe.
Ndio ushangae shogangu mimi kwa yule kaka mwanzo ndo nimependa, yani pale nimeishi. Yaani nimependa hatari, sijai kuona. Yaani sijai kupenda kama kwa yule kaka.
Haya nani niambie?
Si yule mkaka mmoja hivi mweupe, yani hapa kijijini mimi sijai kumuona, ndio siku nakutana naye mweupe, yani HB fulani hivi, yani mimi kanivutia kiukweli. Ndio maana nakwambia yani watu tofauti.
Mweupe yukoje labda? Hebu niambie vizuri maana sina siyemfahamu kwenye hiki kijiji nani. Mweupe huyo yupi? Siyemjua mie, shida mie.
Mkaka mmoja, yani tuseme mwembamba hivi.
Ana kimzuzu mzuzu
Mzuzu swa daktari.
ndevu ndevu.
Huyo huyo. Yaani shida mzo pale nimekufa nimeoza.
Makubwa. Yule albino?
Sasa kwani kumpenda albino kuna shida gani?
Kwenda kumpenda albino?
Nisikize.
Shoga yangu wewe. Mashauzi yote wewe ndio kampenda albino?
Sikiliza. Mimi mwenzio yule kaka ndo nishampenda na wala simuoni pale alipo kama albino, nachukua kama watu wengine tu. Mimi nimempenda hatari kwanza sijaona kumfananisha hapa kijijini. Yaani ndio nishapenda.
Makubwa.
Na nimekuja kufuata yeye unisaidie kwa sababu najua hapa kijijini mwenzangu hamna nyumba usiyojua, hamna watu usiowajua.
Mimi
Kweli?
namjua. Namjua yeye, namjua mama na kona pajua.
Wewe.
Napajua.
Mimi ndio maana rafiki yangu mimi nakupenda kwa sababu najua hapa kijijini hamna.
Ila shoga yangu umenichosha kwenye moyo. Yaani hata sijaona ulichokipenda pale.
Basi sasa sikiza nikwambie shida yangu. Mimi na ndio maana nimekufuata hiyo shida. Yaani mimi ndio maana nakupendaga hapo tu.
Kwa hiyo wewe unataka nikupeleke kwa sasa hivi?
Nipeleke. Yaani tunapotoka hapa ndo tunaelekea ukanionyeshe tu kwao pale kiboko.
Hey! Ila shoga yangu yaani umeniacha na nukta. Sielewi yani wewe wa kwenda kumpenda yule.
Kaka mwenzangu nimempenda.
Hapa kijijini unavyosumbua shoga yangu.
Kaka yeye hapa kijijini sijaona kumfananisha na yule kaka.
Haya.
Twende tu nipeleke huko kwao. Ndio tunapita hivi au hivi?
Hivi sisi tupite huku, tupite huku.
Haya.
Shoga yangu. Kwao ndo pale na yule unayemwona ndo mama yake. Ndo yule au sio yule?
Shogangu ndio yule yule. Yaani jamani, anaonekana anapendana na mamake kweli.
Haya, twende shoga yangu, maana kaja kusuta bure shida mimi nikaonekana mbea.
Haya shoga yangu.
Ukishaziosha ndio unachukua kisu sasa unazikatakata. Sasa babangu, we mtoto wangu wa pekee, unajua nakufundisha jinsi ya kunini, ya kuchambua.
Naam.
Unaweza ukaja ukaoa hapo baadaye. Mamako mwenyewe mimi mgonjwa pressure kila wakati, pumu zikianza kunibana zinanibana. Niko hospitali, wakunipikia nani kama sio wewe? Ndio maana nakufundisha jinsi ya kuchambua mboga. Maisha yetu ndio kama hayo unaona. Kuna leo na kesho. Maana kwa mboga za majani mgonjwa nini na nini ndio nakufundisha hivyo. Mboga zinachambuliwa hivi. Na hizi ndo zinazoongeza nguvu, zinatia damu, na sio labda tunataka nyama. Nyama sisi hatuna uwezo nao. Wenye uwezo nao wenyewe wanajijua. Labda atoke mjomba wako huko kutoka kijijini, akichukua nyama zake hizo za kunani, za pori hizo, mimi ndo napata kula nyama.
Za pori.
Mimi mwenzio mboga yangu mimi mboga. Wala usione labda mwanangu nakutesa. Hizo ndo jinsi ya kuchambua. So unaona?
Kwa hiyo mama, kwani usipotoa hivi nyuzi nyuzi mboga haiwezi kuiva kweli mama?
Mboga inaiva, lakini sheria ya mboga ni hivyo vyote vitoke. Mboga unaweza ukaipika lakini ikawa ngumu.
Niambie.
Safi, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, leta mapya.
Poa. Bwana
Vipi bwana nyingi nini eh? Vipi kwanza habari ya shamba huko kwako?
Habari ya shamba kiukweli inaleta matumaini. Maana juzi nilienda kukagua hali niliyoikuta kule, afu ukiangalia msimu huu mvua ya jinsi zilivyokuwa zina sita sita. Kiukweli namshukuru Mungu.
Ah? Kwa mwaka tunakula ubwabwa.
Mwaka huu ubwabwa lazima tule.
Hayo ndo mambo sasa.
Mwaka huu lazima tule.
Sasa sikiza, kabla ya yote rafiki yangu, mwaka huu mimi nimelima mahindi na wewe umelima mchele, kwa hapo sasa tusije tukavunja urafiki.
Ngoja kwanza nikwambie. Ukishamaliza kuvuna wewe si unachukua hata fungu moja la mpunga pale, unabaki unaunga na nyama.
Hapo ndo hapo umeona, hapo ndo mambo mazuri.
Wewe rafiki yangu hamna tabu. Usijali kabisa.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Shikamoo.
Ah, karibu.
Msimbe, mimi niko na shida na wewe na maagizo yako. Nilikuwa naomba tusogee pale tuongee.
Sawa, twende. Oya, baba ngoja nimsikize dada mama.
Haya, poa.
Msimbe, mimi nilikuwa nimekuja na shida na wewe na maagizo yako
Na. Kutoka kwa nani?
kwa Maua.
Maua. Maua gani wewe?
Wewe ukimwona utamjua. Kasema muonane pale kwenye shamba la mzee Koboko. Muona tu ukienda pale utamuona utamjua.
Oya, sasa mimi namcheki dada mama moja maisha kwanza.
Ehe. Poa, kwa hiyo mimi niendelee kusubiria.
Sawa.
Sawa, basi mimi nitasubiri kama dakika kadhaa hivi alafu. Basi poa. Au sio? Poa.
Ehe. Nataka niende huko mbele huko. Ili nikakuangalia vizuri kwanza nikae chini. Nimemuona.
Nani?
Nimemuona.
Afu dogo sikiliza. Umeelewa? Lazima uwe siku nyingine uwe na heshima. Ukifika katika nyumba zetu sio tu unakuja tu na kurupuka hata kusalimia usalimii.
Aya, shikamoo. Itika sasa.
Aendelea.
Nimemuona bwana mtoni kabisa.
Umemwona nani?
Huyu nani huyu naishi na huyu dadako huyu nimemuona. Huyu.
Maua?
Huyo huyo. Wamekaa kabisa, wamekaa. Mara kamwegemea mzie hivi, mara wanarushanashana hivi maji.
Nani? Kamnalia nani?
Yule nani yule mweupe mweupe yule. Yule mweupe hivi mweupe. Mweupe sana.
Nani albino?
Huyo huyo. Nimemuona kabisa.
Afu kumbe dogo, kumbe chizi.
Mimi unakudanganya nafikiri.
Yaani kwa akili yako timamu dadangu Maua mimi atoke nayo albino huyu hivi inaingia akilini.
Ha! Kwani asiwezi?
Kama unahitaji kuchukua mkungu wa ndizi nikugee uondoke. Lakini mimi umbea wako mwingine, kwani unanigaga umbea, lakini kwa umbea huo ni vitu vitu tofauti mdongo mimi kama wewe chukua na mtu kama yule. Hivyo akili timamu kweli.
Wanaendana.
Kivipi?
Ai, wewe ni mpaka rangi wanafanana fanana.
Alafu sikiza dogo, tuheshimiane.
Yaani vile vile.
Usitugie uchuro katika familia yetu, umeelewa? Kama wewe una umbea mwingine, chukua mkungu wa ndizi uondoke, lakini sio upuuzi kama huo unaniambia mimi.
Ah, mimi mkungu wa ndizi sina shida nao, lakini ndio nimekwambia ukweli. Wale washapendana wale. Wewe si una rangi.
Alafu wewe,
Nakwambia hivi.
alafu sikiza na yaani hapo usikatize.
Narudi na nakuja nakuletea tena mingine upya. Nitakupiga na mimi naji wewe. Wewe vile vile na ubao.
Na hapo usije. Wanatafuta lawama kidogo nenda kwa mwenyekiti.
Mbona tukia jikoni?
Sasa cha ajabu nini?
Sasa kwani kaka kuna ubaya gani lakini?
Wewe umetokea
Nimetoka kwa shida.
hivi wewe Maua, kwa akili yako timamu unaona mimi akili sina, mimi mtu mdogo unaweza kuniongopea ngopea kama kawaida unavyofikiri, si ndio?
Uje kaka mimi unavyosema hivyo hata sikuelewi. Kwa sababu umeniuliza nimetoka wapi, nimekuambia nimetoka kwa shida.
Una uhakika? Nakuuliza tena, umetoka wapi?
Nimetoka kwa shida.
Mimi natoka huko shambani. Nakuja hapa naitilia Maua, Maua. Yaani nakuta jiko limenuna sielewi. Njaa inaniuma. Sasa mimi sijaelewa wewe unategemea nini?
Kaka, mimi najua wewe unachelewa kurudi shamba. Unarudi shamba jioni. Sasa mapema yote mimi nimeshangaa kukuta hapa.
Hiyo sio tatizo. Tatizo langu mimi nile. Yaani hiyo habari za kusema mimi nawahi, si nimechelewa. Mimi shida yangu nikikute. Si ndio tuviadia lakini au? Asa mimi tabia sijaipenda bwana.
Basi, yaishi.
Oho. Alafu kingine, taarifa zako nimezipata. Nimepata tabia yako. Wewe unatoka na yule jamaa mweupe yule, yule kijana mweupe yule.
Mweupe? Yupi? Mweupe yupi?
Yule mweupe hapa kijijini umjui yule albino yule.
We kaka, ina maana mimi nimetoka kwa albino?
Sasa unakataa nini? Unabisha?
Kaka mimi nimetoka kwa shida jamani. Sasa mimi kwa albino mimi nikafanya nini lakini?
Yaani unataka kunaona unataka kuniambia na mami alioniambia kanidanganya, si ndio maana yake?
Yaani kaka ina maana unawaamini watu wengine wa huko nje unashindwa kuniamini mimi dadako, si ndio? Ah, yaani kaka unanikosea bwana.
Haya basi nenda kapika chakula. Kwa mimi njaa inaniuma mwenzako. Nimesha sio mboga ishaiva pale uunge upike ugali. Siku nyingine sitaki jimbamba ajitokeze bwana. Uwe unapika kwa wakati. Mimi nimetoka huko nimechoka. Ona mboga imezika juu hapo.
Haya, ambayo mmeniita kwa haraka haraka wakubwa wangu. Kuna nini tena?
Alipomwambia sisi pamoja. Kwa muzinga wako wa kitambala luketane.
Sikilizeni niwaambie, nyie mnajiita nyie mizimu. Sasa kama nyie mizimu, mimi nataka hapa mniletee Maua, mwanamke ambaye nampenda sana kutoka moyoni. Sasa msipomletea Maua hapa hapa nikamuona hapa sasa hivi, yaani hapa na vuruga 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 vuruga, kwa sababu hamna lolote ambalo mnaifanya. Wewe unaifanya wewe mzimu. Moja hiyo, mbili, hamna maua. Tatu, sasa nyinyi mnakuna haja gani ya kusema eti mizimu mizimu? Kwa nini mizimu iko wapi? Sasa kuanzia sasa hivi hamna cha mizimu wala sababu yake mizimu. Mbavu zenu na nusu nyinyi.
Ukaje. Ukaje leo.
Niwaeleweni.
Ukaje za wambinyali. Ukaje. Usikwende.
Basi wazee wangu, naomba mnisamehe.
Tukanie. Tukanie uswe. Tukabage.
Hapana, mimi nitafanyaje sasa? Mimi niko chini ya himaya yenu na kijiji kiko chini ya himaya yenu. Leo hii mkinifanyia hivi mimi nitafanyaje jamani? Chonde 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 dede, chonde naomba.
Kusikalele mbili ukwe. Tukwemike loli kutukwemika na kamu. Ukatumanya kutili tukwemika hapo. Tukanile.
Naomba mumsamehe yule binadamu, mtu wenu, roho ya Mungu, mwili wa serikali, chonde.
Lelo. Pokulonda viki.
Nasema hivi, naomba mumsamehe yule mtu wenu, roho ya Mungu, mwili wa serikali, binadamu ule na mapungufu, naomba msamehe jamani, chonde.
Kumelesha. Mukalonde. Mukalonde. Mukakuvyamba. Mukaona misa melu. Amisa melu. Kale kazi wakati yetu. Mutwale hapa. Mutwale hapa. Potukahokera. Potukahokera. Linga mukawombesyo. Mukumalika mwesa. Mukumalika mwesa. Mukumalika mwesa. Ingamu yake. Ingamu yake wazibako. Joposya. Joposya.
Poza hilo mimi hapa nitalipata wapi?
Nguvuye. Nguvuye ndio kuvyamba. Kuvyamba kumiza melu.
Haya, asante. Nashukuru. Nashukuru wakubwa wangu, nashukuru, asante. Asante wakubwa wangu.
Buka. Buka kula.
Wajukuu zangu, nimekuiteni hapa. Mimi nimekuaminini na kijiji kimekuaminini. Nimekuiteni hapa leo kuja kukuageni na kukutambikieni. Safari mnayokwenda, mnaenda kwenye mapambano. Mapambano sio mchezo. Sawa? Mnakokwenda hakikisheni kwamba mnakokwenda mlichokifuata ndicho mnachokwenda kukifanya. Mkifuata wengine kijiji chote hichi kitakuwa kimeteketea. Mimi nimekuaminini na kijiji chote kimekuaminini. Narudia tena. Nimesema mimi nimekuaminini na kijiji hichi chote. Watu wote wa kijijini hapa wamekuaminini nyie. Ndiye mashujaa wa kijiji hichi. Na wewe ndio utakuwa kiongozi hawa wote. Unaelewa? Haya. Sasa basi nakutambikieni sasa. Kama hivyo ndivyo. Naanzia hapa. Wahenga. Hey. Chole. Leo na vijana hawa misimu yote mwapeleke salama wanakokwenda. Kama kuna matatizo yoyote, basi naomba mizimu isimame vizuri. Sawa, wewe vua kofia hii. Kama kuna matatizo yoyote, mizimu ikasimame vizuri huko mnakokwenda. Kwa hewani, kwa ardhini, pote. Yote wanataka kufanya hiyo, basi washindwe. Nyanyukeni. Soma juu. Wewe weka kichwa chako chini hapo.
Kunjua mikono. Nataka mpeane mikono kama hivi. Huu ndio umoja na ushirikiano. Wote kitu sawa. Ni mbona mpeane mikono? Twendeni baba.
Mwanangu, nafikiri umechaguliwa na kijiji.
Naam mama.
Kamati ya kijiji ndio imekuchagua kwenda kutetea haki zetu hapa kijijini na matatizo yetu. Uwe makini sana, kama baba yako alivyokuwa yuko jasiri, na wewe uwe jasiri kiasi hicho. Maisha yetu ndio kama hiyo. Niko na wewe tu mwanangu. Sasa ukiondoka tu mimi wewe nakuwa sasa ndio niko mpweke. Baba yako alifanya hiyo shughuli na alikuwa jasiri, na naomba na wewe pia uwe jasiri, uwe kakamavu. Nafikiri umenielewa. Nakupa baraka zote.
Sawa mama. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Naona ngoja mimi nikajiandae kwa sababu mashujaa wenzangu tuliochaguliwa wote kwenda kwenye kutafuta hiyo dawa wameshajiandaa.
Sasa leo wanakijiji wenzangu na wananchi wenzangu, imefikia ile siku ya leo kuaga mashujaa wetu. Kwa hiyo tuwatambikie, tuwaage kwa moyo mmoja na kwa moyo mkunjufu. Najua wazi tuliwaamini na tuliwapa dhamana ya ushujaa. Leo hii wanaenda kutimiza ushujaa wao kule wanakokwenda. Kama hivyo ndivyo, tuwashangilie na kuwapiga makofi. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Najua wazi bila shaka tuliwaamini, tukawadhamini, tukawapa vyeo na vyeo vyao vikakamilika. Sasa basi, kama hivyo ndivyo leo hii naomba tunawaaga kwa ushujaa walionao. Tunawaaga kama ilivyokuwa. Najua kuna watoto na vijana, kuna kina mama wanaumwa, kuna kina mama wengine wamefiwa na waume zao, na wengine wanaumwa. Kwa hiyo tunaenda kuwakomboa kulingana na kijiji chetu kilivyo kionyesha ushujaa, na tunaonyesha ushujaa wetu wa kijiji hichi. Mizimu yetu ifanye kazi, wale wagonjwa wapone, na asiokuwa na kitu awe na kitu, na yule mwenye kitu ampe naye mwingine asiyokuwa na kitu. Sasa leo hii kina mama kwanza, kwa wote kwa pamoja tupige vigelegele. Kwa hiyo sasa leo hii vijana, watoto, wazee, naomba tuwe wote kitu kimoja kwa kuwapa ushujaa kama walivyokuwa jina lao mashujaa wa kijiji hichi.
Kweli.
Tupige makofi kidogo. Hey. Ningekuwa pale zamani ningekuwa nasema tampungaje Zainabu, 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 tampungaje Zainabu. Lakini sasa kwa haya sina mengi ya kuzungumza, tuage mashujaa wetu. Asanteni sana. Haya, kila mtu aanze kuaga hapo, msiogopane. Vijana changamkeni nyie. Allah. Ebo. Nataka kuwa kama mmetoka kunyitu.
Salama baba.
Haya mama, abaki salama.
Mwende salama.
Ah, jamani.
Mirungu na iwase mwanangu. Mwende salama. Safari njema. Mwende salama eh? Mwende salama. Mrudi salama.
Barikiwe.
Msicheke, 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 msicheke.
Rudi
Msicheke.
Bwana shemeji.
Baki salama.
Kwa baraka. Kijana eh? Hebu nichake haraka. Kwa baraka zote. Unarudi salama. Kwa baraka.
Sasa mashujaa wetu, tunakuwatakieni safari njema na mwendako. Natumai bila shaka wanakijiji wamefurahi juu yenu kwa ujio wenu na kukubali kwenu. Sasa bila shaka mnaweza mkaanza safari. Asanteni sana, safari njema. Piga kelele kidogo. Mbona unaumwa? Ha?
Kwa huku mlima huu, tuzungukeni kwa huku.
Nini?
Kwa huku. Tunazunguka kwa huku hapa, hatuwezi kupita hapa.
Kupita tunapita hapa. Yaani hakuna kupinga, ni tunapita hapa. Hakuna sehemu nyingine tunaweza tukapita. Jamani, jabali kama hili tutaweza kupandisha kweli? Tumeamua kuja wenyewe kutetea kijiji na kutafuta tulichoagizwa. Kwa hiyo na nyinyi mmetaka wenyewe sasa tupita hapa. Jabali kama hili pita hapa wewe. Hakuna cha jabali, tunakamata tunapita hapo juu. Wewe pita hapo juu. Mimi ujinga sitaki unajua. Alafu kumbuka hapo kiongozi nani?
Mimi nakwambia tu wewe umeshaanza kutumia mambo yako vibaya.
Panda juu. Panda juu. Unataka albino wako hapa, ubwege nini? Panda juu, panda juu, wewe mwanaume. Ase, unajua mimi kupandia huko juu. Ah. Panda juu, panda juu. Zungu panda. Mwache, sio unamshika nini wewe?